Vipi mtazamaji wa DOLLARS TV sambamba na Sanga TV, tuko maeneo ya Coco Beach katika hamasa za kuelekea African Football League ambapo Simba Sports Club atakuwa mwenyeji akichuana na Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Tuko na Ali Kiumbe, tutapiga stori kadha wa kadha zihusianazo na Simba Sports Club pamoja na michezo. Bro, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kwema.
Tuko pamoja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha kufika eneo hili la Coco Beach kwa ajili ya hamasa kuelekea mechi zetu, tena mechi kubwa ambayo itachezwa tarehe 20 kati ya Simba na Al Ahly.
Ngoja nikuulize swali hapa kidogo. Kabla ya leo, yani manake jana, ulikuwa unajiandaaje au maandalizi yako yalikuwaje kuipokea siku ya leo?
Kiukweli Simba au shabiki wa Simba pindi anaposikia kuna jambo kwa ajili ya Simba yake anajiandaa kikamilifu, anajiandaa kuanzia mavazi, akili kuiweka sawa, pamoja na ajenda mbalimbali zinazohusiana na timu. Kwa hiyo mimi kwanza nilifurahika sana na ninajua kwamba Simba hatuna jambo dogo. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunakuja hapa tunakuwa tumejipanga, tunakuwa tumejiandaa. Tunashukuru hicho kitu kwamba wana Simba huwa tunajiandaa kutokana na matukio ya Simba.
Wakati wote nimekuona, nilikuwa nakuona na hili begi ambalo huu kwa upande wa mbele huku limeandikwa kibegi cha makombe, na nikipima uzito si zito sana, lakini umbo lake ni kubwa. Linakupa shida namna gani kuliweza kulimudu kutembea nalo kila sehemu?
Kibegi cha makombe kwanza ni kutokana na jinsi ambavyo tumepoteza makombe katika misimu miwili iliyopita. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba msimu huu tunachukua makombe yote tuliyopoteza katika misimu miwili hiyo mfululizo iliyopita. Kwa hiyo tumejiandaa kimikakati, na ndio maana tumeandaa begi la makombe kuhakikisha kwamba tunaweka kila kombe tutakalokuwa tukiwania katika kipindi hichi. Na ndio maana tumeamua sasa kuja na begi la makombe. Begi la makombe limekwisha ingiza ngao ya jamii humo ndani. Tunategemea kuingiza Azam Federation humo ndani, lakini pia kombe la ligi kuu NBC, ukija tena kwenye kombe la Azam Federation tayari nishalitaja, na tunaelekea kwenye Africa Football tunaweka kombe huko. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuchukua makombe yale ambayo unaona Simba inapambana, na tunapambana kweli kweli, kwa kuwa toka tumeanza msimu tunaendelea vizuri, tunaenda vizuri na Robertinho Oliveira, tuna wachezaji wamejipanga vizuri, wana morali wa kucheza, tunaelekea huko huko ndiko tunakopataka wana Simba. Tumefurahika, tajiri kaweka hela, wachezaji tunawaona kina Che Malone wale pale, kina Ngoma wale pale, tunawaona kuna Mwarabu huyu golikipa naye tumpe uvumilivu, lakini Ayubu naye yuko vizuri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunachukua makombe yote ambayo Simba inawania katika kipindi hiki cha msimu huu.
Watu wengi wamekuwa wakibeza sana kiwango ambacho timu ya Simba Sports Club inakionyesha. Na nimeona wengi wanadai kwamba Mgunda arudi kwa sababu kipindi cha Mgunda ni kama boli lilikuwa linatembea na Simba ilikuwa inapata matokeo, lakini kipindi cha Robertinho Simba inapata matokeo lakini boli halitembei. Kwa upande wako, labda pengine unatamani Mgunda arudi, pengine awe msaidizi ama la hasha?
Kwa upande wangu mimi ama hakika ninamkubali Robertinho kwa 100%. Kwa kuwa shabiki mwanachama anategemea kuchukua kikombe. Moja ya sababu ya kuchukua kikombe ni timu kupata matokeo mazuri na sio kucheza bori la mpira biriani ama nini. Tumecheza mipira biriani karibia misimu mingi, lakini katika mechi kubwa tumeshindwa kufika mbali. Kwa hiyo sasa tunahitaji kocha mwenye mbinu ya kupata matokeo. Sasa Robertinho katika mfumo wa kupata matokeo amejipanga vizuri na ni kocha mzuri, anatoa matokeo. Kipindi cha Juma Mgunda tumeshuhudia tukipata sare baadhi ya mechi, tumeshuhudia tukipoteza michezo muhimu kabisa. Kwa hiyo sasa Nafasi yake tumempa, tukampima, tukaona kweli kwa nafasi ya Mgunda hatoshi. Simba ni timu kubwa, tunahitaji matokeo. Tumemleta Robertinho. Robertinho anatuonesha kwamba ana kitu anachokifanya na ndicho hicho kitu ambacho tunachokitaka. Leo shabiki leo atasema mpira uchezwe na nini, lakini maumivu makubwa ambayo anaweza akayapata shabiki ni kupoteza. Leo unaona Simba inafanya vizuri. Hii kufanya vizuri ni kutokana na kupata matokeo. Hebu angalia ndugu zetu Mgongo Wazi, wamepoteza mechi tena kwa yule yule mkandaji, kwa yule yule ambaye kila siku anawaonea wao, tena kijana mdogo wamekubali kumruhusu kuwafunga kila mara wanapokutana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba maumivu walionayo sasa hivi wanatuombea kila baya, kila jambo ambalo wanaona ni ovu kwetu sisi litutokee, na ndio maana tunasema sisi tunadili na Robertinho. Robertinho ni kocha mzuri. Robertinho ameifunga Yanga pasi na kupepesa macho ndani ya goli mbili. Unapigwa goli mbili kama umesimama. Kwa hiyo tunaamini kwamba hizi figisu figisu za kusema Robertinho hivi na hivi, mimi naamini zinatoka upande wa pili. Mwana Simba halisi hawezi kusema Robertinho aondoke kwa sababu tunapata matokeo, na ndicho kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji.
Ingawaje mmeingia makundi, lakini ni kama mliingia nusu nusu baada ya kule Zambia kuenda sare na Power Dynamo na hapa mkaja mkaenda sare, lakini goli la ugenini ndilo ambalo liliwapeleka makundi. Goli la ugenini ndilo lililowapeleka makundi na si kinginecho. Bado unaendelea kushikilia msimamo wako kwamba Robertinho ni kocha mzuri na atawafikisha nchi ya ahadi?
Ndugu yangu, kwanza Dola TV, mimi nimekwisha kutana na we mara kadhaa, na jambo ambalo labda nikwambie ni kwamba tumeingia kimakundi kutokana na mbinu mikakati. Mechi hizi za nani Champion League ni mechi zinazoenda na mikakati. Kila timu imejipanga, inatamani, kila timu imeonja hela ya kafu. Kwa hiyo kila timu inakuwa imejipanga kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Kwa hiyo Zambia sio timu ambayo tuseme labda ilikuwa ni timu ambayo ni wale ni mabingwa wa Zambia. Power Dynamo walikuwa ni mabingwa wa Zambia na ni wazuri kwao. Kwa hiyo sisi tumekutana na timu nzuri na tumekutana na timu ambayo inajua mikakati ya kibingwa bingwa, na ndio maana sisi tumeingia pia na mikakati ya kibingwa bingwa mpaka kupata matokeo na kupata fursa ya kuingia tena katika Champion League hatua ya makundi.
Tukija upande wa Al Ahly, mechi ambayo itachezwa tarehe 20 kwenye African Football League. Simba Sports Club atakuwa mwenyeji kumkaribisha Al Ahly ya kule nchini Misri, na mchezo huu utachezwa pale Benjamin William Mkapa, wengine wanapenda kupaita Lupaso, majira ya saa 12 jioni. Mechi hii watu wengi wanaizungumza ni mechi ngumu, lakini ukija kwa mashabiki wa Simba Sports Club wanasema mechi hii imeisha, Simba Sports Club anamnyosha goli 3 Al Ahly. Kitu gani ama ni morali gani ambayo mnayo mpaka mnaamini kwamba Al Ahly tayari mna mfunga hapa Benjamin William Mkapa?
Kwanza mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninaheshimu sana mpinzani. Mpinzani ninamheshimu tena, hususwa ni hawa ambao wanaijua pesa ya CAF. Al Ahly anajua utamu wa CAF, anajua Champion League, amekwisha chukua baadhi ya makombe. Sasa ninapoenda kukutana naye naamini naenda kucheza na timu kubwa, lakini pia kupaisha brandi yangu. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, lakini akipata matokeo mazuri kwa Al Ahly, blaza anakwenda mbali zaidi. Sasa Al Ahly anapokuja Tanzania anajua kichwa chake, anahakiki kwamba pale naenda kwenye uwanja wa Mkapa, na uwanja wa Mkapa una silsila moja. Tena anapoenda kukutana na Simba, hususwa ni kukutana na Simba, anajua kwamba pale huwa hatoki na hajawahi kutoka kwenye uwanja wa Mkapa.
Ndio ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini pia na yeye anatambua kwamba pale huwa hatoki. Yaani hiyo kwa Mkapa ni kwamba yoyote atakayekuja hatoki.
Lakini sasa hii kauli kwake yeye inakuwa ni kubwa kwa sababu hajawahi kupata. Wydad anaweza nani Raja Casablanca anaweza akasema kweli nilipata matokeo pale, lakini Al Ahly anapokuja kwenye uwanja ule wa Mkapa ana hakika kabisa hapati matokeo. Kwa hiyo sisi tunaamini, tuna uhakika tutamfunga zaidi ya goli 2-3, na ndicho kitu ambacho tumejipanga kuhakikisha kwamba kipindi hichi tunaondoka na matokeo ya zaidi ya pale ambapo anakutana hapa, mara sare, mara akutane na goli moja ama mbili. Sasa hivi tunaenda kumpiga 3-2 kuhakikisha kwamba tunavuka hatua ile ambayo kila siku anayokomea.
Kwa kumaliza, una nini la kuambia mashabiki wa Simba Sports Club duniani kote?
Kwanza kutokana Simba ni timu kubwa na ime taradadi katika hii dunia. Dunia inajua Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tulioko ndani ya Tanzania, tulioko nje ya Tanzania, tuhakikishe kwamba tunafanya kila tunaloliweza kuhakikisha kwamba Simba yetu inapata matokeo ya ushindi.
Asante sana.